Napohesabu makosa yangu sisahau na mema.
Kila mtu anamfahamu Sarah kama ni mmoja aliyekuwa mke wa Harmonize. Albamu mpya imeachiwa na ndani ya albamu hiyo kuna ngoma maalum kwa ajili ya Sarah, ngoma ambayo inaitwa Sorry. Ni ngoma ambayo inazungumzia historia kati ya mahusiano ya Harmonize na Sarah ambaye kwa sasa yuko huko Italy. Harmonize amesema kwamba kuna kipindi fulani alikuwa hana maelewano mazuri baina yake na Sarah, ndipo Sarah akaamua aondoke kwenda Italy. Harmonize akaendelea kusema kwamba si unajua kwamba mahusiano ya mbali, basi ndipo nikacheat, yani nikatembea na mwanamke ambaye kwa sasa ni Mama Zuu, huku Sarah akiwa hafahamu kilichotokea. Mwisho wa siku Sarah anatambua kwamba nilikuwa na mtoto ambaye anaitwa Zuu. Hapo ndipo ugomvi ulipoanza na ndipo penzi letu likaanza kuyumba yumba. Mwisho wa siku nikamweleza Sarah kwamba kweli Zuu ni mwanangu wa damu, kwani siku ambayo umeondoka ndipo mimi nilicheat, sikuweza kukaa peke yangu na mimi ni mwanamme, naomba unisamee, sorry. Ni ngoma ambayo imejaa hisia za Harmonize za ndani kabisa, huku akimwomba samahani aliyekuwa mpenzi wake Sarah. Ni ngoma maalumu kwa ajili ya kurudisha penzi lake na Sarah. Wewe unaipa asilimia ngapi? Drop comment yako chini. Thank you.